Goefrey Rwiza ni mfanyakazi wa Baraza la Mchele. Mimi ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Mchele Tanzania. Baraza la Mchele ni chombo cha sekta binafsi ambayo ina maslahi kwenye sekta ya mchele. Sasa sisi kama baraza tunaomba serikali iendelee kutusimamia hasa kwa upande wa soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ikumbukwe kwamba kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki kuna makubaliano. Nchi za Afrika Mashariki zilikubaliana kwenye viwango vya kodi za mchele unaotoka nje ya nchi kuingia nje ya nchi za Afrika Mashariki kuingia kwenye nchi hizo, ambayo kwa Kiingereza inaitwa Common External Tariff. Haya ni makubaliano ambayo yanasimamiwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kutafuta mustakabali mzuri wa sekta ya mchele nchini, kwenye nchi zetu. Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wao ambao wamekubali kwamba yale makubaliano ya awali ya kutoza kodi ya asilimia 75 kwa mchele unaoingia Tanzania yaendelee kusimamiwa. Bahati mbaya nchi nyingine majirani wao wamepunguza kwa sababu mbalimbali. Kenya wamepunguza kwenda asilimia 35, Uganda asilimia 45. Hivyo hizo tofauti sasa sisi tunaziona kama kwa upande wetu serikali inaendelea kuilinda sekta ya mchele kwa gharama kubwa. Lakini ndugu mtangazaji, huko nje tunaona kuna changamoto. Tuiombe serikali yetu kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki iendelee kushirikiana na serikali za Afrika Mashariki ili tuweze kupata ulinganifu wa biashara ya mchele. Kwa mfano, mchele kutoka Tanzania hautaki kulipa kodi yoyote ile kwenda kwenye nchi yoyote ya Afrika Mashariki. Kadhalika mazao mengine yote ya kilimo yanatakiwa kwenda free, lakini ukienda Uganda unakuta wanataka kutoza vati mchele wa kwetu. Sisi tukienda Jumuiya ya Afrika Mashariki kulalamika, wanasema vati sio swala la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini makubaliano ya awali ni kwamba serikali nchi zetu zisitoze kodi, na sisi sidhani kama kuna mazao yanayotoka Kenya au yanatoka Uganda kuja Tanzania ambayo yanalipiwa vati. Sasa mchele wetu kwenda Kenya, kwenda Uganda inabidi ulipiwe vati. Lakini kama Kenya nao wameanzisha ni kama kodi, ni kikwazo cha kibiashara. Mchele wetu sio GMO, sio genetically modified organism kwa mujibu wa sera ya taifa ya GMO. Sisi hatuzalishi GMO, lakini sasa Kenya wanataka tupeleke maabara mchele wetu kuthibitishwa kama ni GMO au sio, kwa gharama kubwa. Hiyo sasa tunaona kama kwa kweli ni kikwazo cha kibiashara. Lakini vile vile Kenya wameruhusu mchele bila kodi yote tani 500,000 kuingia kwenye soko la Kenya. Sasa je, sisi tunaweza kupeleka mchele wetu utakuwa gari? Hiyo sasa tunaona kama ni changamoto ya kibiashara. Lakini tunaona sasa vikwazo vya mipakani, movement za magari kutoka hapa kupeleka kule, gharama inakuwa ni kubwa kwa sababu mbalimbali. Magari yanasimamishwa, vikwazo mbalimbali vinaongeza gharama za kufanya biashara kiasi kwamba sasa mchele wetu unakuwa ghali. Kwa hiyo tuombe serikali yetu kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki waendelee kusimamia mchele wetu uweze kwenda bila vikwazo vyovyote kuingia kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambako kwa kweli tani milioni 1.600,000 wao ndio wachukuzi wakubwa wa mchele wetu kutoka hapa Tanzania. Na hapo ikiwa ikifanyika vizuri, kwa kweli mchele wetu utaweza kwenda kwa kasi kubwa na tutaweza kupata faida ambayo sasa inatarajiwa ili tuweze kujenga ustahimilivu pale ambapo ruzuku ya serikali itakuwa imeondolewa, lakini wakulima wetu watakuwa na nguvu sasa ya kuendelea kulima na kuzalisha kwa nguvu, na hatimaye tuendelee kuilisha taifa na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla na kuingiza kipato kikubwa kwa serikali, fedha za kigeni ziweze kuingia na hatimaye maendeleo yaweze kupatikana. Asante.
Maafisa ugani kwamba je, hii mbolea iliyoletwa na mfanyabiashara huyu inafaa kweli au ni maneno, ina usalama kwenye mashamba yetu, kwenye mimea yetu? Sije mwishowe tukalia, si ndio? Sisi kufanya nini? Tukalia. Kwa hiyo tuwe makini na hawa watu wanaofanya huduma hizi. Wajumbe walikaribishwa.
Sababu nyenzo muhimu mojawapo ya kuanzisha shughuli yoyote iwe ya kijamii au ya kiuchumi, nasema ni mtaji, hasa ni kibezi kwenye uchumi, ambapo huo mtaji unaweza kumsaidia mtu mwenyewe kuanzisha, labda akiwa anahitaji vitu ambavyo vinatakiwa kwenye hiyo shughuli anayotaka kuifanya. Ni kibezi kwenye kilimo. Kwa sisi vijana tunahitaji vifaa na pembejeo mbalimbali za kilimo, ila tunazipateje ikiwa hatuna mtaji? Na changamoto nyingine ni hii ya kusema kwamba dhamana ili kupata mkopo. Mkopo hasa ukigusa kwenye mkopo unakuwa umegusa kwenye taasisi za kifedha Ambapo si vijana tunahitaji kutengenezewa namna ya kupata dhamana ili tupate mkopo, na huo mkopo wa kifedha tutatumia kama mtaji wa kuendeshea, kuimarisha na kuendeleza shughuli zetu za kilimo kwa sisi wakulima ambao tunaitumia kama ajira yetu. Kwa hiyo tunaomba pia kama jukwaa na baraza liangalie hili swala italitendeaje kazi kwa upande wa sisi vijana, kama mlivyozungumza kwenye hii barua ya jukwaa kwamba makundi mbalimbali ikiwemo vijana na wanawake. Kwa majina.
Kwa majina naitwa Agnes Rukinga, ni mkulima toka Pawaga Kimande. Changamoto kubwa ya sisi wakulima ni kuhusu kwenye kuvuna. Yaani uvunaji wetu sisi tunavunia nani hizi meko za kawaida. Sasa unakuta tunapishana na bei, tunapishana na soko. Yaani tungepata kombaini ingetusaidia kwa sababu kwanza tungevuna kwa wakati na tukawahi bei ya soko. Tukivuna kienyeji tunavuna kwa kutumia meko, unakuta tunavuna labda kwa muda mrefu. Kama sokoni ilikuwa bei shilingi 2000, unakuta mpaka shilingi 1400. Sasa hapo tayari kwa mkulima 600 umeshaipoteza. Lakini tukivuna na kombaini, ina maana tunavuna, tukivuna leo mpaka kesho jioni tunakuwa tayari tumeshaingia sokoni. Kwa hiyo sisi changamoto yetu kubwa sana sana wakulima ni swala ya uvunaji. Tunaomba mama mheshimiwa Rais Mama Samia atusikilize sisi wakulima wa Pawaga, atuwezeshe tupate makombaini, hapo atakuwa ametusaidia. Hasa sisi wanawake, yaani inafika kama tunakesha porini usiku kusubiri makombaini. Kombaini ikiwa yuko mtaani hapa, basi wote tunakwenda hapo hapo kwamba inawezekana mimi navuniwa, lakini sasa inafika mahala mmekesha bure, hamjavuniwa. Kwa hiyo changamoto yetu sisi ni hiyo tu ya kombaini.